If you haven't convinced someone to come to Jesus,
Ile recommendation ambapo Yesu alituambia kwamba enendeni,
it is what we have been recommended.
haujakuwa mfuasi wa Yesu Kristo.
You haven't done something about the work of
Nyinyi ambapo mtabarikiwa hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu, hamutabarikiwa kwa sababu mnakuja kupewa cheo.
those who will be ordained today. Because of God's work,
Sio cheo,
you will not be ordained just to be given titles.
sio cheo ambapo unaombewa hapa.
It is not a title, that's why you are being ordained.
Unaombewa kwa sababu recommendation ya Yesu Kristo ambapo aliyosema enendeni, enendeni ulimwenguni mkawafanya watu wa dhambi waje kwa Yesu.
You are being ordained because it is a recommendation from Jesus. He said that just go into the world to turn people into his disciples so that they can come to Jesus.
Ndio recommendation ya Yesu Kristo ya kwamba enendeni, leta wenye dhambi.
Hallelujah. Go. Bring those who are sinners.
Hakusema kwamba nendeni makanisani, nyinyi watu wa hapa, nyinyi watu wa Bulaya, makanisa ya Bulaya, makanisa ya Australia.
It did not say that we have to go to church. We don't have to go to church. Churches in Western,
Yesu hakusema kwamba nendeni makanisani, alisema nendeni huku, nendeni huku mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Jesus did not say that we have to go to church. He said we have to go into the world. We have to go into the world to turn people into his disciples.
Unabarikiwa hapa, uende huko kumaklabu huko ambapo watu ambapo hawajue Yesu, uwahubiri huko ili waache dhambi, uwaonyeshe njia ya Yesu, uwaonyeshe ya kwamba tumepewa mamlaka.
We are being ordained today so that we go into our clubs. We have people who don't know Jesus, to preach to them so that they can come to Jesus. To show them the way of Jesus Christ. We have been given authority.
Yesu amepewa mamlaka, na nyinyi enendeni mkafanye mataifa.
Jesus was given the authority to say, go to do these people.
Mwinjiliste, wewe mwinjiliste, unaombewa hapa, unaombewa huko pastor.
Evangelist. Evangelist.
Si ndio sasa tunakuombea hapa, utapigana vita wewe na pastor.
We are not praying for you to come and fight with the pastor.
Tunakuombea ili uende huko uwalete watu kwa Yesu.
We are praying for you so that you go into the world to make sure people come to Jesus.
Na wakati unapoleta watu kwa Yesu, unaletea mchungaji huyu.
Bring people to Jesus. You bring to pastor.
Wewe kazi yako ni kuenda kuroa samaki, na mwanamke atapigia hiyo samaki ni mchungaji huyu.
Your job is to go there and bring people to Jesus. Once you bring those fish, once you bring the fish into the church, the pastor will take care of them.
Kwa sababu tunashangaa na makanisa ya hapa Australia.
But we are being surprised Australia.
Ule mtu ambapo unamwombea ule ndio atakuwa sasa, na mimi nilishapakwa mafuta sasa.
Once you pray for someone, he will now boost themselves.
Kama nilishaombewa na mimi naweza kuwa sasa mchungaji.
They will become arrogant.
Kwa sababu nahubiri hapa na mimi ninaweza kuwa mchungaji.
Because the pastor will be preaching, I will also be preaching.
Umeombea kwa sababu utafute watu kwa Yesu.
You are being prayed for so that you can bring other people.
Wende tafuta watu waje kwa Yesu.
Bring other people to come to Jesus.
Na mchungaji ndio mwenyewe analisha kondoo.
Because the pastor is the one who feeds them.
Kwa sababu yeye mchungaji anajua kondoo, na kondoo linajua mchungaji wake.
Pastor will be feeding the sheep. He knows the sheep, and the sheep knows him.
Yesu hakuambia wanafunzi kwamba mumepewa mamlaka.
Jesus. Jesus did not tell the disciple that you have been given authority.
Hakuambia wanafunzi kwamba mumepewa mamlaka. Yeye alisema nimepewa mamlaka.
He said he is the one who was given the authority.
Mamlaka ni ya Yesu Kristo.
The authority is for Jesus.
Lakini wewe ni kwenda huko kuhubiri watu waache dhambi, wafuate Yesu Kristo.
But you have to go there and preach the world. Preach the world, preach the people to turn to Jesus.
Uambie ya kwamba Yesu alimaliza yote Kalvari.
Tell them that Jesus has finished everything on the cross.
Njoo tuliambiliwa ya kwamba hapo ya kwamba neno la mwisho Yesu alisema ya kwamba vyote vimekwisha, vimekwisha, hakuna lingine ambapo aliyosema mwisho.
That is what we were told yesterday. The last word Jesus said, he said, it is finished. It is finished. There's nothing remain again.
Hilo ndio neno la mwisho Yesu alisema.
That was the last word from Jesus, the one.
Na siku ya leo nakuja kutangaza ili wewe uende kuwatafuta wale ambapo hawajajua ya kwamba imekwisha, waje kwa Yesu Kristo ili wapumzike, ili waokolewe, ili wapate uzima wa milele, ili waitwe wana wa Mungu.
And today we have come to proclaim so that you can go there and continue looking for those who are sinners to come to Jesus so that they can rest, so that they can be saved, they can have the eternal life, to become children of God, to become children of God.
Tunaitwa wana wa Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Because of today, Jesus has called us.
Yesu ametuingiza katika utakatifu, ametuingiza katika mbingu.
He has brought us into holiness so that we can go to heaven.
Na wewe ni kazi yako, kazi yako kwenda kuambia watu ambapo wako kuzambi waache dhambi, waache kwa Yesu.
It is your job now, your job, your work, to go to sinners and tell them, come to Jesus.
Mlipita pale jana, kulikuwa binti mmoja wa mzungu
We had a young lady, she was a lady.
angilikuwa siku ya leo hapa,
She's not here today.
kwa sababu tusibatize watu ambapo
They haven't decided yet.
Mtu ambapo atabatizwa akate mistari ya kwamba na hata vyote.
Any person who will be baptized should be someone who knows that because I'm saved, I have to leave everything in the world.
Ndio kazi yenu nyinyi wainjilisti, mwende kuambia watu.
Tell people,
Wakati unapoleta mtu kwa Yesu hapa, wala kwa mchungaji, uwe na uhakika ya kwamba mtu huyu alishakata shauri lake, alishakata ya kwamba mimi nakubali kufa na Yesu, nakubali kufufuka na Yesu Kristo.
once you bring someone to Jesus, even to the pastor, make sure that person, he has already decided. And someone who has decided, from today onwards, I've accepted to die with Jesus.
Usilete mtu ambapo hajakubali kukata maamuzi yake, lazima akubali.
I've accepted to raise up with Jesus. They have to accept.
Ndio tunawatuma.
That's why we are sending you now.
Na wewe translate ambapo utaombewa hapa, kwa sababu tuliambiwa wa translate wataombewa hapa.
Once you are interpreting,
Kwa sababu wewe ulishakuwa translator hapa, kama baba huyu tunahubiri wawili hapa.
you will also be prayed. They will pray for you. Like me, we are preaching two people here.
Mimi nahubiri na yeye anasema.
She's preaching, and I'm repeating the same thing she said.
Wale ambapo hawasikia Swahili wanasikia kama vile anavyoongea.
Those who cannot hear Swahili, they can get the message in English through me, so that we preach to.
Tuko wahubiri wawili, na wakati unapoombewa, mama, baba, mtoto, usiseme kwamba kwa sababu nilishakuwa hapa ninaweza hubiri.
Once we pray for you, woman or man, child, you don't have to say because you have come to this platform.
Na mimi sasa kwa sababu nitaenda kule kukashuma niende certificate yangu na mimi nafanya business yangu ya kanisa.
Now I will go to the college and I bring my certificate. It is not like that.
Ndugu yangu nikwambie,
My dear, I have to tell you, we have a burden.
tunabeba mzigo. Tunabeba mzigo.
We do have a burden.
Utakimbia.
You will run away.
Usiharakishe ya kwamba kwa sababu nilishapakwa mafuta, unaenda kupiga mchungaji chenga.
You don't have to hurry up. Because you have been ordained that you have to do your own things.
Mchungaji anahubiri huku na wewe uko chini, na wewe unaanza hubiri wengine huku.
The pastor will preach this side. You will also preach the other side.
Tunasikia aseme fulani anaenda kufungua. Si alikuwa translator wa kanisa ya New College.
And then we will hear that he went there, he opened another church.
Mbona sisi tulimwombea pale alikuwa mwinjilisti?
Someone who was an evangelist, now today is having a church.
Mwinjilisti baba yangu, sio mchungaji ndugu yangu.
You are not a pastor, please.
Yesu alibarikia wamoja wachungaji, wengine walimu, na wengine wainjilisti, na wengine wamama, na wengine wanakwaya.
Jesus, he ordained some to be pastors, others to be teachers, others to be evangelists, the others to be women group, to be singers.
Wote tunajenga mwili huyu wa Kristo.
All of us together, we are building Jesus' board.
Unaombewa hapo kwa sababu ya kujenga mwili wa Kristo.
We are here to build the body of Christ.
Hauombewa hapo kwa sababu uende kufungua zingine makanisa ya watu wawili watatu.
We are not praying for you so that you go there and open another church.
Utakuta makanisa wa Afrika wakishakuwa hivyo alishataka kuhubiri.
Churches, we do have so many churches from African community.
Utakuta wana watu 50 wako, watu wazima tuwahesabie.
Even you will find them, they don't have even 50 people.
Lakini hawa kingali 20 hawa, tena mwingine anatoka anaenda kufungua ingine kanisa.
Here we are only 20. The other one will just leave that group and open another church.
Unatafuta nini?
What are we looking for?
Unatafuta nini?
What are we looking for?
Kwa sababu umeombewa tu, kwa sababu umekuwa translator tu, kwa sababu umekuwa kijana mkuu wa vijana, kwa sababu unasimamia mkutano hivi.
Just because you have been ordained, just because you have been interpreting, just because you have been a youth leader, because you are moderating a big crowd like this,
Ukisikia watu wanakuja kwako usiku, kwa sababu wanatembea usiku.
once people come to you tonight, then he will start criticizing.
Tunaona ule mkutano ulifanya vizuri. Naona wewe uko na kipaji.
I can see you have a talent.
Unaweza fungua kanisa naamini watu watakufuata.
You can open your own church. People will follow you.
Kwa sababu ule mchungaji huyo sio mtu mzuri.
Because that pastor, he is not a good person.
Mwambie huyo ya kwamba huyu ni Yuda huyu.
Tell them this. This is Judas.
Kwa sababu Yuda alikuwa na Yesu.
Because Judas was with Jesus,
Na hao wanafunzi walikuwa na Yesu Kristo.
and Jesus, disciples were with Jesus.
Yesu alikuwa anawaambia kwamba mimi nitakufa na nitafufuka.
Jesus was telling them, I will die and I will raise up again.
Na wakati wale wamama walienda kaburini wakaleta habari ya kwamba ule jamaa anafufuka, hayupo.
The story of those women who went to the tomb and they found Jesus already is risen.
Wakamwambia hapana, mtu mwenye tuliona vile. Mtu mwenye tuliona na tukamzika.
They said, no, someone we saw today.
Mwe wanawake mwe, kwa sababu hawa wababa hawa hawaamini neno la mwanamke.
You women, because they don't believe women.
Hawajue kama sisi ndio tulibeba Yesu.
They don't believe women because they don't know if we are the one who brought Jesus in our womb.
Ni lazima mkuwe mnatukubali wa baba zetu.
We brought In our womb for 9 months.
Hata na sisi tuko wanafunzi wa Yesu Kristo.
We are also Jesus' disciples.
Amen.
Walikuwa wanakataa.
They did not believe.
Lakini mwingine akasema mimi nilimuona, nilimkuta wakati nilikuwa natazama tazama huko, akaniambia, Mariamu, unatafuta nani? Natafuta Yesu. Mimi nilimuona.
Yeah. Even if they did not believe us, they said, I saw him.
Kwa sababu waliwauzi walikwenda huko kaburini wakakuta kweli kweli.
Because they disarmed them. They went to the tomb. They found the tomb is very open.
Lakini Yesu alipowaambia mwende Galilaya huko mtaniona.
But Jesus told them, go to Galilee. Just go there and you will see me.
Na wakati walipokwenda huko Galilaya walikuwa na mashaka kweli, walimuona.
Once they went to Galilee, they found him, but they were doubting.
Utakuta mwingine iko hivi kwa sababu ya woga, wanaanza pigania nani mwenyewe ataenda mbele kwenye Yesu iko.
They were doubting. They were like this. Because they were afraid, they were like, who will go before us?
Ndio walituambia hapo kwamba walikuwa na mashaka, lakini Yesu akawaambia hivi, acheni mashaka, acheni mashaka, ni mimi, kwa sababu nimepewa mamlaka ya mbingu na dunia.
That's what they told us. They were doubting. But Jesus told them, do not doubt. You don't have to doubt. I'm the one. Because I was given the authority. I was given the authority here and in heaven.
Na nyinyi basi nendeni sasa.
Now you have to go.
Wewe ambapo utaombewa hapa,
You will be ordained today.
nakwambia recommendation ya Yesu Kristo.
I'm telling you this, what Jesus said.
Tuache kuhubiri hivi vyote ambapo viko katika Mwanzo mpaka Ufunuo, tuache.
You don't have to preach from Genesis to Revelation.
Lakini ni neno moja tu ya kwamba enendeni mkawafanya mataifa
The only word you have to tell them, just go.
Amen.
To turn other people to become
kuwa wanafunzi wangu.
Hallelujah.
Jesus' disciples.
Kazi yetu ni kuenda.
Amen.
That is our work, is to go.
Kazi yako ni kuenda.
Amen.
Your work is to go.
Siku ya leo tunakuwekea mikono uende huko ambapo watu wanalewa, uende huko kuma prison ambapo watu hawajui Yesu, uende huko ambapo wako wa kumaklabu, uende huko sokoni, hubiri habari ya Yesu Kristo, utangaze kama wale wa mama hawakunyamaza kamwe, hata wanaume hawakuwasikia, lakini hawakunyamaza, walisema Yesu amefufuka.
Today we are praying for you so that you can go there and find people in the bar. Just go into in prisons to find people who don't know Jesus. Go to the markets. Preach the good news, the gospel of Jesus. We have to go like those women. They went. Even men did not believe them, but they did not keep silent. They said, Jesus is risen.
Na wewe tangaza Yesu amefufuka.
They said, Jesus is risen.
Utatangaza kama tabia yako wewe mwenyewe imebadilika.
Just see your mentality. Make sure your mentality, your behavior has changed.
Tabia zetu sisi ambapo tunatangaza,
Our behavior as preachers.
tuko kwanza tunatangaza mwenendo wetu.
We have to preach according to our conduct.
Sisi kweli tuko na hiyo recommendation ya Yesu Kristo.
We have to preach because we have that recommendation.
Na kama mimi niko na hiyo recommendation ya Yesu Kristo, nitaambia mwenzangu, na mwenzangu ataanza ona kwanza tabia yangu kwaje, mwenendo wangu kwaje, kusema kwangu kukwaje.
If I have that recommendation, I will tell my friend. And that person whom I'm preaching to, he will see, first of all, me. He will look at me. How do I speak?
Utakuta watu ambapo wanatangaza Yesu Kristo hawafanani na Yesu Kristo.
You will see people who are preachers, they do not even look like the way they are preaching.
Watu ambapo tutabarikia hawafanani na mabarikio yao.
They don't look like the what they are spreading out.
Watu ambapo tutaombea hapa wanatukana jina la Yesu Kristo.
They are totally different. They are insulting the word of God.
Mmoja wa baba alisema hivi,
We had a man who said
akasema kwamba hawa watu wa Yesu, hawa Wakristo hawa,
that those who are calling themselves Christians, if they knew they are Jesus, they could have changed the world for today.
wangilijua huyo Kristo wao wangilibadilisha ulimwenguni mzima, lakini hawamjui.
But they don't know Jesus whom they are preaching.
Iko ole sana kama wewe hamjue Kristo.
Like you, young person,
Iko ole sana kama wewe haujue matakwa ya Yesu kukuokoa, ni ole sana.
if you don't know Jesus, if you don't know why Jesus brought you here, let me stop by here.
Acha niibakie hapo baba yangu, kwa sababu napewa 15 kizani nishazidisha hiyo 15.
I was given 15. I think I've gone over.
Acha niache kwa ajili ya mhubiri ambapo atanena.
I have to stop by here now.
Lakini nakuagiza wewe ambapo utaombewa hapa,
The only thing I have to tell you, the one will be ordained today.
hatutakutilia mikono kwa sababu uje ugombane na mchungaji,
No one will pray for you so that you come and fight with the pastor.
utoke ndani ya kanisa uende kufanya ingine. Hapana.
You don't have to live here and open another church. No.
Wala hatutaombea hapa wewe uwe mhubiri wa zingine makanisa. Hapana.
Or they will not pray for you so that you can preach other churches.
Amen.
Mnanijua hali yangu ndugu yangu.
You know her. You know her.
Mimi nilishakubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wangu.
She has already accepted Jesus to be her Savior.
Ukileta hivi mimi nitakutia wazi hivi. Nikisikia kwamba unahubiri Mkristo wa kanisa la maisha ya Wakristo la Kristo, nitakuja hapa siku moja.
Once I hear that you are preaching other churches, I will come here one day.
Hallelujah.
Papa Ishite, tuwe hivyo, tuwe Kwa
Ndio.
You have to know that I will come here.
Hilo ndilo agizo.
tuwe hivyo, kwa sababu tunawaombea walete wapagani.
You have to know that.
Ndio.
Because we are praying for them to come and convince people to come here.
Hatuwaombea kwamba walete watu ambapo wako zingine madhehebu, hapana.
We are not praying for them so that they bring other people from other churches.
Amen.
Nikikusikia utaona mwa siku Pendeza nafika hapa.
Once I hear about that, you will see Pendeza here.
Nafika hapa mbele, naomba mchungaji, nataka kuongea kidogo.
She will come and ask permission to come in front.
Nasema mchungaji, tuliombea huyu alete watu wa kanisa.
Saying that, did we pray for him to bring other people here?
Tulimwombea alete watu wako wengi huko.
Wapagani.
We pray for them so that they can go there
Watu wako wengi ambapo wanatafuta njia wa
Ndio.
and bring people to Jesus.
Yesu.
Wamefungwa na shetani.
Those who still sinners. We still have so many people are looking
Amena.
Wako watu wengi hawamjua Yesu.
for Jesus. So many people don't know
Ndio.
Ndio kazi yako, tutakutilia mikono hapa.
Jesus. They are there. That's why we are
Haleluya.
Na Roho wa Mungu atakuchukia kwa sababu tumepewa
praying for you today. So that God can come upon you. Because we are given
Mamlaka.
na Yesu Kristo.
Amen.
by Jesus Christ.
Amen.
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 Barikiwa sana.
Hallelujah.
Barikiwe sana. Bwana akutie nguvu.
Haleluya.